Unachoma mapepo, unachoma magonjwa, unachoma machini. Moto, moto, moto wa Bwana unashuka. Moto, moto, moto wa Bwana unashuka.
Asanteni. Mungu awabariki sana waimbaji. Naomba tuketi tafadhali. Haleluya. Kwa kweli nimefurahi kuwaona japokuwa watu wengi leo wamechelewa. Wangapi wana zile fomu ambazo walipewa jana nadhani na hawakuonana mimi? Wale ambao mna zile kadi na mlishatoa sadaka, mlihitaji kuniona. Inueni zaidi nijue mko wangapi. Haleluya. Sogeni mbele kidogo. Naomba mtumishi Joyce niletee kiti hapa. Aya. Basi tuendelee na nyimbo za taratibu. Sauti ishuke kidogo ili nisikilizane na watu naowahudumia hapa. Asante sana.
chochote cha kufanana nawe Yesu, cha kufanana nawe Yesu. Hakuna kitu chochote cha kufanana nawe Yesu, cha kufanana nawe. Oh, hakuna kitu na kitu kufanana nawe Bwana, cha kufanana nawe Bwana, nawe Bwana. Hakuna kitu cha kufanana nawe Bwana, nawe Yesu, cha kufanana nawe Bwana, nawe Hakuna kitu, hakuna kitu chochote cha kufanana nawe, cha kufanana nawe Bwana. Hakuna kitu chochote cha kufanana nawe Yesu, cha kufanana nawe Yesu. Hakuna kitu chochote cha kufanana nawe Yesu, cha kufanana nawe. Oh, hakuna kitu na kitu chochote cha kufanana nawe Nawe Bwana, cha kufanana na Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili, stahili, oh, we Bwana, Bwana, yeah. Bwana wastahili, stahili, wastahili Bwana, wastahili. Yesu wastahili, we Bwana, stahili, we Bwana, haleluya, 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 Bwana, haleluya, haleluya, oh, oh, ah, haleluya, oh. Siwezi kutoka madhabahuni pako bila uwepo wako Bwana. Siwezi kutoka madhabahuni pako bila uwepo wako Bwana. Baba Yesu, siwezi kutoka madhabahuni pako bila uwepo wako Bwana, siwezi. Madhabahuni pa bila uwepo wako Bwana, siwezi, madhabahuni pa bila uwepo wako Bwana, mimi siwezi, siwezi bila uwepo wako. Inua tu mikono yako mbele za Bwana, mwambie sitoki hapa Bwana, mimi siwezi.
Mwambie Yesu, sitoki hapa leo bila kuona uwepo wako Bwana. Siondoki mbele za uso wako bila kuona ukitenda. Uwepo wako Bwana, mimi siwezi bila uwepo wako Bwana. Mimi siwezi, siwezi, siwezi bila uwepo wako. Siwezi, siwezi, bila uwepo wako Siwezi, siwezi, bila uwepo wako. Siwezi, siwezi. Inua tu sauti yako kwa Bwana, inua tu sauti yako kwa Yesu. Uwepo wako Bwana. Rudia tena hayo maneno, mimi siwezi. Inua tu sauti ya kinywa chako, mwambie Bwana jioni leo, sitaki Bwana kutoka mahali hapa bila kuona nguvu yako Yesu, bila kuona uponyaji wako, bila kuona uwepo wako Bwana. Mimi siwezi, siwezi bila uwepo.
Haleluya. Naomba tuketi. Haleluya. Sema amen. Mungu awabariki, nafurahi kwa ajili yenu. Kama ambavyo tulikubaliana jana kwamba leo itakuwa ni siku ya ukombozi wa nafsi. Amen. Sasa tunaikomboaje nafsi? Kwa namna moja au nyingine, nataka ni kujulishe kwamba nafsi yako inahitaji neno ili lipate kuipa ukombozi. Ukisoma maandiko katika Zaburi 103, Biblia inasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana. Anaiambia nafsi yake, anasema usiiname, kwa sababu Bwana atakusamehe maovu yako yote na kukuponya magonjwa yako yote. Anasema ataukomboa uhai wako na kaburi na kuushibisha mema uzee wako.
Kabla hajaruhusu uponyaji na ukombozi wa uhai wako, lazima azungumze na nafsi yako. Nafsi iwe na habari juu ya kile ambacho Mungu anaenda kufanya juu yako. Kama nafsi yako haina taarifa, inaweza ikazuia muujiza. Ndio maana Mungu wakati wote anatoa taarifa kabla hajafanya muujiza. Ndio maana ukisoma Yoeli 2 anasema, nchi usiogope, kwa sababu ile miche ya kondeni inachipua tena. Mstari wa 25 anasema Bwana atakurudishia miaka iliyoliwa, miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu. Hebu sema miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na palale na tunutu. Unafahamu mmea una majani. Amani. Nzige wanakula majani. Amani. Palale wanakula magamba ya miti. Madumadu wanakula mti wenyewe. Tunutu wanakula kiini cha mti, na mti unakuwa umemalizika. Lakini Biblia inasema hata kama umeliwa kiasi hicho, Bwana atakurejeshea. Lakini nataka uone ninachomaanisha. Hasemi nitakurejeshea yaliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, ila anasema nitakurejeshea miaka iliyoliwa. Miaka iliyoliwa. Sio alikuwa anamaanisha nini? Hebu tutafakari vizuri. Nitakurejeshea. Hebu tuone Yoeli 2:25. Mwenye Bible hapo nionyeshe. Yoeli 2:25. Paza sauti dogo, umejitolea mwenyewe kusoma. Nami nitakurudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa niliyotuma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana. Tulia hapo. Hasemi nitakurudishia yaliyoliwa. Bonge, unasikia? Usijifanye unione. Umekuja jana ukwepo. Pole, utapona katika jina la Yesu Kristo. Usitoroke kwa sababu nini? Mkikaa wawili hivi mimi napata nguvu sana. Haleluya. Sasa mnisikilize. Hasemi yaliyoliwa, anasema miaka iliyoliwa ndio atairudisha. Anataka kusema nini? Na anamwambia nani? Anaiambia nafsi. Nafsi ipo katika mwili, na mara zote nafsi inaweza isijue mpango wa Mungu, lazima ipewe taarifa. Ndio maana Daudi anasema, e nafsi yangu usiiname, muhimidi Bwana kwa sababu atakuponya magonjwa yako nini. Sasa ngoja hapo kwenye Yoeli mimi pamenipa mguso.
Atakurudishia hiyo miaka iliyoliwa. Na nimekuonyesha hao wadudu wanavyokula. Nzige anakula majani kwenye mti, palale anakula magamba, si ndio? Madumadu anakula nini? Mti. Yule wa mwisho sijui anaitwa tunutu, ndo anakula nini? Kiini, na mti unakwisha. Kwa kuna miaka ambayo imeliwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo nikuonyeshe miaka yako iliyoliwa. Ile miaka ambayo umefanya kazi hujazalisha chochote, huo mwaka uliliwa. Ndo maana yake. Yaani Ibilisi anakula mwaka wako mzima. Kwa hiyo ule mwaka wewe kwako ni kama haupo. Kila utakachokifanya kwenye huo mwaka kinaliwa, kwa sababu huo mwaka umeliwa. Ndio maana ukisoma Isaya 61 anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu ili kuwatangazia mwaka uliokubaliwa. Kwa kuna miaka iliyokubaliwa na kuna miaka iliyokataliwa. Sasa Biblia inasema ile miaka uliyopata hasara, Bwana atakurudishia ile miaka. Ikirudi utakula na kushiba. Ninataka kusema usihofie kwamba umechelewa. Mungu hachelewi wala hawahi. Ana uwezo wa kuileta miaka uliyopata hasara ikaja mbele yako na ukapata faida. Mnajaribu kuelewa ninachomaanisha? Usiseme nimechelewa. Hakuna kuchelewa. Ukikutana na Mungu, yeye ndo Bwana wa nyakati. Kuna mtu anaweza akapambana miaka 10 asifanikiwe, na mtu mmoja akapambana siku moja akafanikiwa. Nazivuta nyakati, naifanya ile miaka iliyoliwa ibadilishwe, iletwe kwako leo ninapokomboa nafsi. Naiambia nafsi yako kwamba Mungu amesikia kilio. Pambana na nafsi. Nafsi ndio inayokuwa na mashaka. Nafsi ndio ambayo iliona mawimbi alafu Petro akaogopa. Alianza kuzama kwa sababu nafsi ilisema unazama. Nisikilize neno la Bwana. Leo tuna maombi maalum hapa ya kuifanya nafsi yako ikubali mpango wa Mungu. Ile roho inayosema wewe ni maskini, ikatae. Wewe hauko hivyo. Sikiliza mwana wa Mungu. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unajionaje? Ndivyo ulivyo. Hautakufa kwa pressure, hautakufa kwa madeni. Vile unavyojiona ndivyo. Tuilazimishe nafsi ikubali mapenzi ya Mungu. Ndio maana Daudi kwenye Zaburi 103 anaiambia nafsi yake, anasema, e nafsi yangu, usikubali mwili ukuambie tofauti na unachokiona kwa Mungu. Kwa hiyo nikwambie, Mungu akisha kusemesha kitu ndani ya moyo, ukikiamini kile kitu, sawa, kwa kuwa umeamini neno la Mungu, kwa hivyo Mungu Anakufanya wewe kuwa yeye kwenye lile jambo alilokuambia. Kwa hiyo performance yako ni ya kiungu. Okay. Yesu anasema, anawaambia mitume, wanamuuliza kuhusu wale Mafarisayo ambao walikuwa wanasema huyu anajiita mwana wa Mungu. Yesu alisema swala la kujiita mwana wa Mungu ni dogo, ilipaswa nijiite Mungu. Akawapa reason. Akasema imeandikwa, kila aliyejiliwa na neno la Mungu ni Mungu. Listen. Neno la Mungu linapokuja kwako, kwa kuwa Mungu ni neno, ukilipokea linakubadilisha. Unatoka katika hali ya kawaida na kuwa na hali ya kiungu. Mungu anisaidie muelewe. Zaburi 82 imeandikwa, mimi nimesema ndinyi miungu. Na kitabu cha Yohana 1 ukisoma hadi mstari wa 11 pale chini zaidi, anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Uwezo wa kufanyika. Tena anasema hao si wale waliozaliwa kwa mwili au kwa mapenzi ya mwanadamu, bali kwa Mungu. Kuonyesha kitu. Mwahi kusoma Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Okay. Kwa tuache yote haya na kuchanganya. Tulione hili unalolijua sana la Musa. Yuko pale mbele ya bahari ya Shamu. Ananyosha mkono wake na bahari inagawanyika. Sio mmeelewa bahari nyinyi? Unajua story ziko kama hadithi tu za hapo zamani za kale. Sungura alisema na hajawahi kusema na hatasema. Lakini neno la Mungu sio story, ni vitu halisi. Kwa nini Musa aliigawa bahari? Kilichogawa bahari haikuwa fimbo ya Musa, lilikuwa ni neno lililosema piga maji. Alipoliamini akawa Mungu, akagawa bahari. Neno la Mungu likija ndani yako ni kubwa sana, haliwezi kuhimili ndani yako, inabidi likugeuze wewe uwe ndani ya neno, halafu lenyewe lifanye kazi. Ndio maana anasema nitakaa ndani yenu nanyi ndani yangu. Huwezi kumbeba Mungu ndani yako, lazima akubebe kwanza. Sasa iambie nafsi yako leo inayokuambia wewe ni maskini, inayokuambia umeachwa, inayokuambia una mikosi, inayokuambia haiwezekani, iambie kwamba muda wa kutoweza umepita. Tazama, Bwana amefanya jambo jipya. 18 nadhani, labda ni 18 au 48, nadhani 48, kitabu cha Isaya anasema msiyatafakari mambo ya kwanza wala msiyakumbuke mambo ya zamani, kwa sababu Bwana amefanya neno jipya. Iambie nafsi yako mwenyewe isiyakumbuke ya kale.
Nafsi ina uwezo wa kukuambia wewe hufanikiwi. Ndio sababu Yeremia alisikia sauti. Unajua Bwana alimwambia Yeremia, Yeremia, nimekuweka leo kuwa nabii juu ya mataifa na utakwenda kung'oa na kupanda. Yeremia alisema, ah, Bwana, mimi ni mtoto. Haleluya. Mimi, Mungu alimwambiaje? Sio hivyo, alisemaje? Alikuwa mtoto kweli. Alisemaje? Jitahidi, umejitahidi, jitahidi tena. Alisema usiseme. Hakusema wewe sio mtoto. Alisema hata kama ni mtoto kweli, hata kama nyumbani huna unga, usiseme mimi ni mtoto. Utazuia muujiza. Hata kama unaiona hali yako, usikiri hali unayoiona ndani yako ulionayo, kili hali unayoihisi kwa Mungu. Shetani ana tabia kukwambia huwezi. Mungu anamwambia Yeremia, usiseme hivyo. Usiseme mimi ni mtoto, kwa sababu nitaliweka neno langu kinywani mwako. Ukilisema lenyewe litatenda muujiza. Yale ambayo watoto hawawezi kufanya, hilo neno litafanya. Yale ambayo watoto hawawezi kuyainua, neno litainua. Yale ambayo watoto hawayajui, neno litakujulisha. Kwa hiyo usiseme juu ya hali yako. Mungu hataki hizo story. Anataka ukiri unachosikia kwa Mungu. Kwani yeye anasemaje? Angalia, Petro anakutana na Bwana Yesu. Bwana Yesu anamwambia Petro, shusha nyavu kilindini. Petro alimwambia hakuna samaki hapa. Tumetafuta usiku kucha hatujaona. Haleluya. Biblia inasemaje? Yesu akamwambia peleka kilindini nyavu zako. Wakati huo Petro akasema, kwa neno lako Bwana. Kwa neno, sio kwa sababu samaki wapo, najua hawapo, lakini kwa neno lako nashusha nyavu. Aliposhusha ilikuwaje? Ipata samaki. Najua huko kwenye maduara mambo magumu, hayo hayanihusu. Wewe kinachotakiwa ukielewe ni kitu kimoja. Bwana amesema kasage mawe. Kwa neno la Bwana utapata dhahabu. Why? Kwa nini? Kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, na yeye ndo ameziweka pale. Ninyi hamuelewi maana ya miujiza. Mungu bado anaumba. Kinachotuponza ni nafsi. Nafsi imezoea maisha fulani ambapo inakuambia haiwezekani. Kinachosemwa na neno la Mungu kimeshaumbika, sio kita kime. Ndio maana ukisoma kitabu cha Marko 11 kuanzia mstari wa 22, anasema nanyi msimamapo katika kusali, aminini ya kwamba hayo muyasemayo yametukia, sio yatatukia, yametukia. Hasemi hayo muyaombayo, anasema myasemayo. Maanake Mungu akisema kwa vinywa vyetu, tuamini lile neno limekamilisha kazi, linasubiri nafsi ikubali iseme naam Bwana.
Hata mimi napambana na nafsi yako iliyogandamizwa, ikubali hivi sasa kwamba yamekwisha. Bwana waonyeshe. Wale wakoma 9 10 hawakupona mbele ya Bwana Yesu, ila yeye aliwaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Waliondoka mbele yake wakiwa bado wana nini? Wana ukoma, lakini hawakuwa na mashaka, waliendelea kwenda kwa makuhani. Walipofika kwa makuhani wakawa hawana ukoma, mpaka jamaa wale 9 wakasahau kurudi, walienda kuenjoy. Haleluya. Sasa wewe unaweza kuona watu wamepungua hapa ukadhani labda wamekata tamaa, wako kuenjoy, wameshapona. Piga kelele, sema amen. Wako kuenjoy. Tuko pamoja eh? Punga mkono kama unaelewa ninachosema. Kuna kipofu mmoja nilimwombea kule Iringa, alipata neema ya kuona. Alikuwa hajaona macho yake tangu mwaka wa 83. Kwa hiyo ilikuwa zaidi ya miaka 30 nadhani kwa wakati ule hajaona. Nilipomnyoshea mkono hivi akaniona, akasema umevaa tai nyekundu, ha? Umependeza. Alipogeuka hakwenda nyumbani kwake. Aliuliza kwanza, ba mliokuwa mnanipeleka nikiwa sioni iko wapi? Alafu akatulia akasema na enjoy leo nakunywa bia ninayoiona. Sikujua kwamba kwa miaka yote hii sioni, kumetokea bia mpya nyingi sijaziona. Kwa sione watu hapo hapo wako kuenjoy. Wako kuenjoy. Mzee akaenjoy, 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 alivyomaliza anarudi nyumbani aone. Si mna enjoy? Kwa hata hao walioenda viti vile vyote wako kuenjoy. Tutaonana mwakani nikija. Watakuja tena, sasa sioni tena, sioni. Unafahamu? Ukipona usirudi kwenye dhambi. Ndio namaanisha hivyo. Baada ya uponyaji si ndio uje zaidi? Ndio maana Yesu alimwambia mtu mmoja, umepona usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo baya kubwa kuliko hili. Na wewe leo utapona. Nakwambia hakika. Usijali hali yako ikoje. Nimekuambia habari za wakoma, walikwenda wakiwa bado ni wakoma, lakini hawakuliachia lile neno. Ukipewa neno usiangalie mawimbi. Sio kila mtu anaponea hapa madhabahuni. Ni kushika tu ulichoambiwa. Ukiambiwa hautakufa, wewe nenda nyumbani. Hata ungekutana na majaribu makubwa kiasi gani, ukilikumbuka lile neno likawa limo ndani yako, lile neno ni Mungu, lenyewe litaondoa mauti, linajua kuondoa mauti. Sasa amin. Ukisoma maandiko, nadhani kitabu cha Kutoka au Kumbukumbu la Torati nadhani, anasema hivi, nanyi kama mtasema mioyoni mwenu, nafsini mwenu, nanyi kama mtasema mioyoni mwenu, mataifa haya ni makubwa kuliko sisi, nitayatoaje katika hiyo milki yao? Yaani wana wa Israeli wanaingia kuimiliki nchi, na ile nchi ina mataifa 7 yana nguvu, ha? Ni majitu. Wakitazama katika hali halisi, wao udogo wao ni kama mtu mbele ya panzi, yaani wadogo kama panzi, na majitu yako pale. Mungu anamwambia Musa, Waambie hawa watu kama watasema mioyoni, mataifa haya ni makubwa kuliko sisi, mimi Mungu nitayatoaje? Mungu ataondoaje majaribu ulionayo kama unaona ni makubwa kuliko wewe? Listen, hujanielewa sehemu fulani. Anamaanisha hivi, wewe, ngoja turudie huu mstari, eh? Anasema nanyi kama mtasema mataifa haya ni makubwa kuliko sisi, nitayatoaje? Sasa mara nyingi tumefundishwa tunasema hakuna lisilowezekana kwako Mungu. Mimi ni binadamu, kwangu ni kubwa hili, lakini kwako ni dogo sana. Umefeli mtihani, umefeli mtihani. Why? Kwa sababu mkoma alimwambia Yesu, nitakase. Yesu alisema ukiamini yote yanawezekana kwake aaminie, sio kwa Mungu, kwako. Yaani ili muujiza utokee unafanywa na wewe, kwa sababu Mungu ameweka uwezo ndani yako. Usipouona uwezo ulioko ndani yako, haupo kwa Mungu kwa ajili yako. Mungu alishawekeza ndani yako. Haji leo kukuokoa, anakuelekeza jinsi ya kutumia nguvu aloweka ndani yako. Ndio maana ukisoma Mathayo 10 kuanzia mstari wa kwanza anasema akawapa mamlaka wanafunzi wake waweze kuponya magonjwa yote. Kuna mamlaka. Okay. Efeso 3:20 anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa mno kuliko yote tuyaombayo na kuliko yote tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo nguvu ya kutenda miujiza, ya kufanya miujiza ya kiungu itokee iko ndani yako. Okay, hujaelewa. Nikikuombea kama hujapona, tatizo ni wewe, sio mimi. Sio mimi. Inabidi wewe ukubali kwamba napona. Kubali kwamba ninapona. Ndio maana niliwaambia walokole waga wapokee miujiza haraka, kwa sababu wamefundishwa mengi madhaifu, manyonge. Wamefundishwa kwamba wao ni wanyonge. Wamefundishwa kwamba Mungu ni mkubwa sana, halafu utukufu ni wa Mungu. Kwa hiyo mlokole muda wote anasema mimi ni mnyonge, ila Mungu ana nguvu. Sikiliza, wewe sio mlokole. Umewahi kusoma Biblia mahali imesema walokole? Neno mlokole umewahi likuta kwenye Biblia? Hujawahi likuta? Toka mwanzo hadi Ufunuo. Wewe ni mwana wa Mungu. Acha mambo ya mapokeo uliofundishwa. Wewe ni mwana, ni mrithi wa Mungu. Kwa Mungu sisi tunadai haki kama warithi, si ndio baba? Ahadi zote alizoahidi Mungu sisi ni warithi. Iambie tu nafsi yako kwamba una haki ya kurithi baraka. Una haki ya kuziona baraka kwa watoto wako. Una haki ya kuona familia yako inastawi. Una haki ya kuishi bila kuugua. Una haki ya kuona kila kitu kinakuwa sawa. Iambie hivyo nafsi yako. Iambie mwenyewe nafsi yako moyoni. Anasema nanyi mkisema moyoni, mioyoni mwenu, mataifa haya ni makubwa. Kwa hiyo linda sana moyo wako.
Maana huo una ugonjwa wa nini? Wa kufisha. Linda moyo usikwambie tofauti na unachoamini. Linda nafsi yako isikudanganye. Nafsi itakwambia hujasoma, lakini Yusufu nafsi ilimwambia hajasoma, lakini akaiambia nina kipawa. Baadaye akawa waziri katika nchi ya watu. Unacho kipawa hicho hakihitaji elimu. Biblia inasema katika Mithali, kipawa ni kama kito cha thamani kwake aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Mimi nakwambia unaweza ukawa na darasa sifuri na ukaajiri maprofesa wakakutumikia. Kipawa. Wewe usiwakatie tamaa watoto wako kwa sababu walishindwa shuleni. Wewe mwenyewe usikate tamaa kwa sababu hujasoma. Tumia kipawa. Kuna vitu wasomi wanavitafuta haviko madarasani, viko ndani ya watu. Use. Tumia kipawa. Kwani mzee Meshack wewe umesoma hadi chuo kikuu, lakini si umeleta watu kutoka Marekani wanawaza muda wote, na wakitaka kuongea na wewe wanalipa wakalimani kwa sababu ulichonacho ni cha thamani. Kwa gharama zao wanalipa, tunakulipa ili tusikie Meshack anasema nini. Hiyo ndio nguvu ya karama. Mzee huyo aliposikia kutoka kwa Mungu akatumia karama yake. Karama yake imefanya haya maajabu. Mimi niko hapa nakaa wiki mbili tatu, nimesahau hata kama nimeoa. Kipawa kimenituliza, ninamtumikia. Unaona hiyo? Usisite kutumia kipawa. Umeelewa kina mama? Tumia vizuri kipawa. Ukiona mume wako anatulia ukimbembeleza, tumia hicho kipawa cha kubembeleza. Kama baba yako aliwahi kukasirikia, akachukua fimbo, ukaomba msamaha akakusamehe, tumia hicho kipawa kwa mume wako. Hiyo ni karama yako. Tuko pamoja? Nafsi isikwambie kwamba mimi ni mzee. Usiseme mimi ni mzee. Ni kweli wewe ni mzee, lakini usiseme kwamba ni mzee, kwa sababu Mungu anataka ule mema. Alimwambia Yeremia, usiseme ni mtoto, nataka kukupa kitu cha watu wazima. Kwa hiyo usiseme ni mtoto, usiseme sina mtaji, usiseme mimi sina mtu wa kunisaidia, sina mfadhili. No, neno hili nalosema leo litakufadhili, litakufuatilia kwenye biashara yako ile ndogo, litaikuza biashara yako, litakufuatilia mahakamani, litakutetea mbele ya hakimu, litafuatilia kwenye ndoa yako, litakupa amani na furaha. Kila utakapokwenda, neno la Bwana litasimama na wewe. Usiogope, usiogope. Popote unapokanyaga, Biblia inasema Bwana atakupa kupamiliki. Don't worry. Katika vitu vya msingi ninavyojenga ndani yako leo ni kuikataa nafsi yako isiendeshe maisha yako. Neno la Mungu linaweza kuendesha maisha yako. Anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Kwa maana hiyo, mkate hauwezi kukupa maisha. Wana wa Israeli walikuwa na mkate pale baharini, haukuwavusha.
Lilikuja neno likawavusha. Walikuwa na mikate pale Misri. Ukumbuke wanasema wakaikumbuka mikate ya Misri. Lakini ile mikate ya Misri haikuwapa uhuru. Lakini neno liliwatoa kwenye mikono ya Farao. Kwa mkate hauna msaada zaidi ya kukufanya kuwa hai. Lakini maisha na pia mkate pia hauwezi, hata uhai hauwezi kuupa, kwa sababu tusingekuwa tunakufa, si ndio? Lakini kuna mahali unafika, Lazaro mkate haukumfanya aishi, ila neno lilimtoa kaburini. Nalituma neno kwenye familia yako. Nalituma neno kwenye biashara yako. Nalituma neno kwenye mipango ulionayo. Litakutoa kwenye maangamizi yako yote. Tuma, uwe na tabia ya kutamka neno. Na neno la Mungu linafanyaje, wana wa Mungu? Sikiliza, mtanielewa. Hiki unachosikia ni neno. Likiingia ndani yako, kalitumia. Kalitumia. Kwa sababu neno ni Mungu. Halo? Nafsi inaweza ikakwambia vitu vingi sana. Ukiwaangalia watoto wako, nadhani naongea na wewe. Ukiangalia watoto wako nao wangapi? Ukiwaangalia watoto wako huwa unawaelewa. Unaelewa kabisa fulani tofauti na huyu, huyu tofauti na huyu, tofauti na huyu. Ukirudi nyumbani kwako, so Mungu ananiambia unao wakuu katika nyumba yako. Kawatamkie vile unavyoona kwamba wewe fulani ukawe hivi, fulani ukawe hivi, fulani ukawe hivi. Na yule mtoto anayekusumbua kuliko wote, kamwambie kwamba yeye ni mtu mwema. Wema utaingia ndani yake. Hautalia tena. Piga kelele, sema amen. Hautalia. Tamka vitu. Katamke. Okay, tumepewa uwezo wa kubariki. Shida yetu sisi ni moja tu. Kitu cha kubariki tunakiombea. Listen. Omba juu ya kile ambacho huna. Kila ulichonacho kiko ndani ya uwezo wako. Kibariki. Okay. Unajua Isaka alikuwa na watoto wawili. Karibia anakufa akasema, wanangu, njoni niwabariki. Njoni, watoto wake anawabariki. Nyinyi mna watoto, baada ya kuwabariki mnawaombea. Okay, ngoja ngoeshe. Isaka alikuwa hana mtoto. Biblia inasema naye Isaka akamwomba Mungu alifungue tumbo la mkewe Rebeka. Mungu akasikia akafungua, akazaa watoto wawili, Esau na Yakobo. Hakuwaombea baada ya kuzaliwa, akawabariki. Sasa unaona tunakwama wapi? Mzee Yakobo anasema hamna kitu kwa sababu hamkuomba. Hata mlipoomba mliomba vibaya. Wewe si una mradi fulani sehemu, usifike kwenye mradi wako ni kumwambia Bwana ninakuomba mwaka huu niangalie. Unakuwa mnyonge hadi lini? Fika kwenye huo mradi uambie kwamba nataka msimu huu utoe dhahabu nayoitaka.
Kishamaliza, nafsi itakwambia huwezi. Iambie nafsi tulia, utauona mkono wa Bwana. Walokole tumefundishwa sana kuomba, lakini hatujaambiwa kuhusu nini? Mamlaka. Wewe hujaona mama eh? Tunavyoomba baba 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 baba, ah! Yaani watu hawalali, lakini ukiamka asubuhi waliokuwa wamelala walikuacha unaomba ndo wanaokupa hela ya chumvi. Yaani wewe unaomba lakini lofa. Nini namaanisha? Ukiomba ukipata upako kwenye maombi, kwenye maombi tunapata mamlaka. Ukishaipokea ile mamlaka, nenda kaitumie. Tatizo letu sisi tunakusanya nguvu kwenye maombi alafu hatuzitumii, tunaendelea kuomba. Ukimaliza maombi, kabariki ulivyo navyo.
Kwa neno, sio kwa sababu samaki wapo, najua hawapo, lakini kwa neno lako.
Biblia inasema Mungu alimwambia Musa, yaliyofichwa ni yangu, yaliyofunuliwa ni yenu na watoto wenu. Sasa Mungu ameshakufunulia, amekupa mtaji, umefungua biashara. Unaomba nini? Bariki biashara yako. Okay, listen. Unakumbuka Mungu Bwana Yesu alivyouona ule mtini siku ile, akasema mtu asichume matunda kutoka kwako. Akaondoka. Aliporudi asubuhi, Petro akachungulia kilichotokea, akasema, Bwana, ule mtini ulioulaani umenyauka. Yaani yale maneno Yesu alisema kwa mtini yalitokea. Alafu akawaambia, si jambo langu tu, hata ninyi mkiamini mkauambia mlima, sio mkauombea, mkauambia ng'oka, utang'oka. Hebu mwambie adui yako asikufuate, mwambie mchawi asikufuate, mwamuru mchawi asikufuate, iambie biashara istawi. Piga kelele, sema ye. Iambie mwenyewe. Nenda kaiambie. Naongea na nafsi. Nafsi yako inakwambia mimi ni mnyonge. Nataka kusema kweli, wewe ni mnyonge, lakini Mungu sio mnyonge. Yupo ndani yako, amekupa mamlaka. Tamka juu ya kila kitu ulicho nacho. Kwani hujasoma? Aliye nacho ataongezewa. Kwa hiyo ukiwa nacho tamka kiongezeke. Mtindo wa walokole kudeka umekwisha. Yaani wewe kila kitu baba, baba mbinguni, baba. Usideke hivyo. Amekupa mamlaka baada ya kuokoka, amekupa mamlaka. Kama unalia, lia asikuache. Lia aendelee kuwa na wewe. Lia aendelee kukupenda. Mwambie Mungu, usiniache, nimeziona baraka zako, usikae mbali nami, nipe neema nisikutende dhambi. Hapo ndio unaweza ukalia. Hapo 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 lia mwanangu, kwa sababu wewe ni bibi harusi wa Kristo. Hapo lia tu, kwa sababu unadeka kwa Bwana. Lakini kuhusu majukumu yako vile alivyokupa, vibariki mwenyewe. Bariki mwenyewe watoto wako, Bariki mwenyewe shamba lako. Bariki, nakupa password. Bariki. Ngoja nikuonyeshe binti yangu. Labda huna mume. Unaye? Aliyekunyima mume ni mchawi. Hakulia. Akasema tu analinga sana, ndoa ivunjike mpaka mwezi wa 6 iwe haipo. Ti. Kwani unafikiri wachawi wanaomba wapi? Wanafanya wenyewe uchawi wao. Na wewe sasa leo baada ya kusikia hili neno, kachukue kioo jiangalie, alafu muonee huruma huyo chizi aliyekuacha. Si ndio? Jiangalie, mwambie wewe mjinga, wewe mwenda wazimu, unaacha mwanamke mzuri hivi? Hebu rudi haraka. Na usiporudi hadi mwezi wa 12 utakuta nimeolewa. Alafu unamaliza hiyo. Tumia mamlaka ulionayo. Wanaume wenu wengi wamekimbia, hawajakimbia wao, wametoroshwa. Wametoroshwa kwa sababu wewe ni mnyonge. Ananyang'anywa, anakunyang'anya mwenye nguvu kuliko wewe. Hujasoma? Imeandikwa huwezi kuingia ndani ya nyumba ya mtu kama huna nguvu inayomzidi. Ukiwa na nguvu inayomzidi utamfunga yule mwenye nguvu na kuchukua vilivyomo ndani ya nyumba yako. Na Yesu anasema tangu ubatizo wa Yohana hadi leo ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nini? Misuli mama, sio wanaolia tu. Misuli ya imani, msuri wa maombi, kuomba omba usiku na mchana. Lakini usiombeombe tu. Maana kuna watu ni ombaomba, sio waombaji. Nataka uwe muombaji. Muombaji ni yule anayeruhusu Roho Mtakatifu aingie, ahusike kwenye maombi yako. Na ukimaliza maombi unatoka kama simba anayeinuka kwenda mawindoni. Unaenda kupambana. Sio unabaki unalia. Na mara nyingi hata nyie mnasema tunatoa sadaka lakini hatubarikiwi. Shida yenu kubwa, ukishatoa unaenda kusubiri miujiza ya hela badala ya kupiga kazi. Maanake ukitoa umempa Bwana, anatoa nguvu kwenye madhabahu zinaingia kwenye maisha yako, halafu ndio anakufungulia madirisha ya baraka wapi? Shambani. Ndio unaenda kazini sasa, na Mungu anakufungulia milango kule. Acha kulia. Acha kulia. Amka, jiamini. Wewe ni zaidi ya wachawi. Unatakiwa uamuru. Mimi huwa nachoka, kuna walokole hadi miaka hii eti unaingia kulala, unaomba, Bwana, navunja nguvu za giza, nazungusha damu. Wewe uombi, unaogopa wachawi. Mbona ukuzungusha mchana? Hiyo ni hofu, sio maombi. Maombi ni muda unaojitenga wewe kuongea na Mungu, sio kuomba mahitaji. Ndio maana ya maombi. Ndio sababu Biblia inasema Roho hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Maana yeye anajua Baba anayotaka tuombe. Ukisha kuwa connection na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu anaanza kukuombea yale ambayo hujapanga. Tatizo watu wengi wanafanya maombi kama mahitaji. Naomba nyumba, naomba gari. Hajasema nitakupa nyumba, amesema kajenge nyumba. Au hujasoma? Anasema mtajenga nyumba na kuishi ndani yake. Mtu pekee unayetakiwa kuomba labda mke, Kwa sababu anasema nyumba na shamba mtu hupewa na babake, lakini mke mwema hutoka kwa Mungu. Ndio sababu anasema ameweka vitu vitatu: ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Yaani anaposema ombeni mtapewa, ni yale ambayo unaomba ambayo Roho wa Mungu anataka kukupa. Kutafuta ni kwenda kupambana ili Mungu akubariki. Kubisha ni kung'ang'ania, kung'ang'aniza maisha bila kuyaforce. Maisha sio mlenda, una force. Yaani unalazimisha, njaa inauma, kuna roho inakwambia nunua kitimoto, alafu unabisha unasema siwezi kununua kitimoto, nanunua mbegu ya maharage nitapanda shambani. Inakuja roho fulani inasema kanunue suti. Kuna roho fulani inasema hiyo 100,000 inaweza kanunua mbuzi ikaweka kwenye zizi. Una force. Huu mwili usiuendekeze sana, yani kila mwili mwili ni udongo, hauna maono. Mwenye maono ni wewe. Uzuie mwili, izuie nafsi isikuendeshe, izuie nafsi. Mwili hauliziki. Kula kula shiba kiasi gani, lala amka, mwili utataka kula. Na mwili huwa una tabia moja mbaya sana, haupendi vitu vinavyojenga mwili. Ha? Vitu vinavyolinda afya mwili haupendi, kwa sababu unataka urudi wapi? Mavumbini uliko toka. Ndio maana ukiwa na pesa mwili haukwambii nunua miogo chemsha. Misuba ndo nini? Mwili unasema kuku tu, kiti moto, yani vile halamu halamu. Chukua soda, chukua nini, kunywa mirinda mbili hivi, chipsi. Unaona? Baada ya kusema ngoja nichukue viazi nichemshe, nile, ninywe na supu, niweke na mchicha nijenge mwili. Mwili unasema kula supu. No, kula chapati. Kwa hiyo wana wa Mungu, msiusikilize sana mwili. Mwili utawatesa bure. Weka malengo, bana matumizi. Yaani wewe ungekuwa unabana matumizi, saizi hapo ungekuwa umepaki kagari kako pale umeingia kanisani. Kabisa. Mimi nawaambia, wewe kama unataka kunielewa, kumbuka tangu mwaka jana hadi leo hela zilizopita kwenye mikono yako ni shilingi ngapi? Alafu zijumuishe. Sema kama ningekuwa naweka asilimia kadhaa ya hizi pesa leo nisingenunua kiwanja. Matajiri wote unaowaona ni makatili, hawachezei hela hivi. Ukiona dalili mojawapo ya mtu maskini kwamba nina roho ya umaskini ni pale unapopata hela, badala ya kuwekeza unatumia. Au hamjanielewa? Tajiri akipata pesa anawekeza, maskini anatumia. Unakuta kapendeza lakini anaingia kwenye nyumba ya kupanga. Mtu mmoja alikuja na ushuhuda, nilimfukuza kanisani. Ananiambia haleluya, Mungu mwema, nina ushuhuda. Nikampa mic. Bwana amenitendea mema. Nilikuwa nimepanga nyumba ya 400,000. Kwa muujiza, huwezi kuamini, nimepanga nyumba ya 600,000.
Kamnyang'anya maiki, anasema usitusambazie roho ya umaskini hapa. Kwenye mji anaoishi, ukienda pembezoni mwa mji kuna viwanja hadi vya 500,000. Lakini anasema siwezi kukaa polini. Ha? Nikamuuliza, babako ana nyumba? Anasema alishafariki. Nyumba yake aliacha wapi? Alikufa bila nyumba. Kajua huyu ana tatizo. Sasa kuna shuhuda zingine tusizikubali. Mtu anapanda daladala, anashuka, anakuja anasema nashukuru Mungu, konda amesahau kunidai nauli. Kwa kweli Mungu wa ajabu. Wewe tapeli. Huo sio muujiza, huo ni utapeli. Ilitakiwa wewe umwambie konda hujachukua nini haki yako. Huo ndio ujinga wa nini wa walokole. Nafu umenielewa na kwenda. Haleluya. Bana matumizi, tumia vizuri kile unachopata. Komboa wakati. Katika vitu ambavyo walokole tunapoteza ni muda, time. Weka mipango kwamba nataka ndani ya miaka 5 niwe pale. Alafu unaanza kupigania hiyo, unapigania hiyo. Ukifika miaka 2 unaangalia nimefika asilimia ngapi, unapigana. 3 unatathmini nimefika asilimia ngapi. Sasa ukiishi tu kama panya, unakula unachokipata tu, huna malengo, utajikuta umri umeenda, huna uwezo wa kupambana mwenyewe kama zamani, nguvu zimepungua na hayupo anayekujali. Ndio maana wazazi tunapaswa kuwekeza kwa watoto wetu ili kesho waweze kufanikiwa na kutuangalia. Usiishi bila mipango. Ndio maana Biblia inasema ukomboeni wakati. Anza mwaka huu kuweka mipango na unaibariki. Ogopa muda. Ogopa muda. Mimi sasa hivi unaona nahubiri hapa kwa sababu umri unaniruhusu. Lakini nitazeeka kama Mungu akinipa miaka mingi. Nitajikuta siwezi. Nikiwaangalia wenzangu mnaonifurahisha sasa hizi wenyewe nazeeka huko hivi. Sura imekataa. Haleluya. Na sura ikiisha kunjamana, hamna mtu anayekuangalia, mgongo umepinda, hiki kimepinda. Sasa ndio maana nawaambieni sasa, kwa kuwa wapo wazee hapa ndani, Mungu arudishie ile miaka basi. Arudishe miaka iliyoliwa. Iko miaka ya hasara, iko miaka uliyopanda mbegu na mbegu hukuvuna, iko miaka uliowekeza mtaji na mtaji ulipotea, iko miaka ulioweka pesa kwenye eneo fulani hazikurudi. Ile ni miaka iliyoliwa. Habari njema ni hii kwamba Bwana atakurejeshea miaka iliyoliwa. Kuhusu utajiri, mzee wangu, sio story ngumu. Sio story. Okay. Wewe naamini una miaka zaidi ya 50 labda. 50 imefika? 60 na, lakini kuna watoto wa miaka 23 ni mabilionea, si ndio? Kwa hiyo issue sio muda. Kwa hiyo hata wewe kwa umri wako unaweza ukawa tajiri wa kufa mtu.
Yaani unakuwa tajiri alafu kuna watu wanakufa ambao hawakutarajia kwamba utafanikiwa, wanakufa pressure. Na ndio utajiri nao kwambia mwaka huu kama Mungu wangu aishivyo. Umesikia mzee Mesha? Kabla mjaiona January tanitafuta wenyewe. Mimi si niko Morogoro bwana. Kabla mjaiona January 2025, hii ni miezi michache imebakia. Kila anayeniamini atacheka. Namjua sana Mungu. Kwa hiyo issue ya utajiri sikupe hofu. Na nyewe wasichana nyinyi msiwe na tabia kumuomba Mungu awape wanaume matajiri wakati baba zenu marofu. Yaani unataka ule vya mtoto wa mwenzio wakati baba yako mwenyewe hana. Unachotakiwa amini kwamba wewe mwenyewe unaweza ukawa tajiri. Na mimi nimekuja kuwapa utajiri. Unasikia wewe? Nawaambia watoto wangu wa kike msichanganyikiwe. Yaani unakazana kabisa, naomba Mungu anipe mwanaume mwenye hela. Mbona baba yako ni mwanaume nana? Mama yako angechagua hiyo ungezaliwa. Tajirika wewe mwenyewe. Faida ya kuwa tajiri mwenyewe, utawatunza wazazi wako bila masharti. Kwa sababu utaolewa na mwanaume ana pesa, ni zake. Ni zake na watoto wake. Wewe utaishia kupewa sifa tu, ni mke wa fulani. Ngoja niwape siri na mtakasirika. Wanaume matajiri, ha? Nikiwemo mimi mwenyewe, hatuwapi hela wake zetu, tunawekeza kwa familia. Unachomwambia mkeo, omba nitangulie kufa ili maisha yaende. Wanaume wengi unaoona matajiri wameshikana na familia zao. Mwanamke pekee ambaye anaweza akatumia pesa za ndoa yake bila masharti ni yule ambaye wametafuta pamoja na huyo mwanamume, akili inafanya nini? Wachache, lakini mimi nimo. Katika hao wachache na mimi, kwa sababu mwanaume ulianza naye, yaani usichague mwanaume mwenye hela, chagua mwanaume mwenye kichwa kizuri. Umesikia mabinti zangu? Hasa wewe. Umeelewa? Maana Mungu amenionyesha unahangaika kweli kweli. Tulia. Kwa sababu watakuwa wanakuja wanapita, wanakuja wanapita. Unakuwa kama barabara. Sikiliza. Wako vijana ambao ukimwangalia hana kitu na pengine ni yatima. Usimdharau. Angalia kichwa chake. Wanawake, mbona Mungu amewapa vipaji, unashindwa kuelewa kwamba hiki ni kichwa. Ngoja nikuonyeshe. Wewe binti yangu umepata kijana, si ndio? Umepata kijana, ni mfano tu. Alafu huyu kijana ukimwomba hela, naye anaomba kwa mama yake, na anakuambia subiri, maza hajanipa, na wewe unangojea. Huyo sio mume. Akikuoa huyo hajitegemei. Yaani ukiolewa kwenye hiyo ndoa, Elewa kabisa umeolewa na mamake. Uelewe umeolewa na nani? Na mamake. Mamake akisema fukuza huyo, utaondoka. Mamake akisema huyo mke gani nimekuja amenuna, utaondoka. Utashangaa mume wako amekuja nyumbani na yeye kanuna na hakwambii. Siku tatu baadaye ndo atakwambia wewe ulimnunia mama yangu na mimi hatuongei. Kwa hiyo lazima uangalie kichwa. Na wakina mama, msidekeze watoto wa kiume. Mtoto wa kiume mfundishe kutafuta. Tena usisubiri akue, toka mdogo. Nimwambie binti yangu yule anadekeza sana mtoto wake. Unaelewa ninachokuambia? Unaye mtoto wa kiume au wa kike tu? Wote wa kiume? Haya. Mtoto wa kiume usimdekeze. Ukidekeza mtoto wa kiume umeua mfalme. Na dunia ya leo kazi kubwa inayofanya ni kuua watoto wa kiume. Kasome, wakati anazaliwa Musa, Farao alitoa tangazo watoto wa kiume wote wanaozaliwa wauawe. Yesu anazaliwa, Farao nani Herode ametangaza watoto wa kiume wote wauawe. Kwa mtoto wa kiume mpaka leo akionekana ana nyota, Ibilisi anataka kumuua. Hujasikia dunia imetangaza haki sawa, inamuinda nani? Mtoto wa kiume. Wanaume walipokubali sawa, dunia ikaongeza muolewe. Wanaume leo wanaolewa na harusi zinafungwa wapi? Anaolewa na mwanaume mwenzie, anavishwa pete, analegea hivi. Pambana na mtoto wako wa kiume angali mdogo, awe shujaa. Mwambie hakuna vya kupewa. Leo watoto wa kiume wanawaita wanaume wenzao baby, alafu wapewe chakula. Mwelewa? Mtoto wa kiume umemwandaa vibaya, baadaye atakuletea mwanamke mwenzako, mtu mzima, mjane, anakuambia mimi naishi na huyu mama nimempenda. Kwa nini? Alizoea kupewa. Mtoto wa kiume mnyime chakula siku nyingine, mwambie utakula jioni we mwanaume, wanakula dada zako. Piga, anakomaa. Piga kelele, sema ye. Tusitengeneze wanaume dhaifu. Leo nyewe mnateseka kwa sababu wanaume wengi ni dhaifu. Ukimkorofisha kidogo tu anabeba begi anaondoka. Wewe ndo umfuate, rudi baby, rudi, rudi, asa mimi naondoka. Naenda kwa mama. Ala. Vijana wa kiume mnaelewa? Sikia dogo. Dogo kafurahi. Wanaume lazima wamchangamshwe, sawa? Mwanaume ni mtawala, kichwa cha nyumba. Ndio maana niliwaambia, ukipata mchumba, ukitaka ujue, ha? Ukitaka ujue huyu ni mwanaume au mchumba chumba tu au mvulana. Maana kuna wanaume na wavulana. Akisema nataka kukuoa nini na nini, na wewe ukamwangalia akakuvutia, fine.
Subiri siku moja mnatembea sehemu, piga kelele, chatu! Akisema George, akikimbia tu. Elewa huyu sio nini? Huyu sio mwanaume, mtoto wa mama. Mwanaume anakudaka kwanza wewe. Sio unakuta amekimbia mita 100, amekuacha kwenye eneo la, akikimbia tu, alafu anasema yuko wapi? Elewa hapa nimebugi. Mwambie bye, nenda kwa mamako. Mwanaume wa kweli ukipiga kelele anajitosa. Wanaume wengi leo wanakimbia majukumu, mambo yakiwa mazito, umezaa watoto mfululizo, si ndio? Unakuta amefanyaje? Sasa anaenda machimboni mara arudi miezi 6. Anakimbia nini? Majukumu. Soma kichwa cha mume mchumba kabla hujaolewa. Ukiona kidogo tu anataja wazazi, kidogo tu anataja wazazi, kidogo tu anamtaja mama yake. Kina mama mnakasirika nikisema hivyo. Wamama, unajua wako wanawake ambao wameolewa na vijana wao, alafu vijana wamesahau kwamba walizaliwa. Sasa hilo ni tatizo la mwanao, sio la yule aliyemwoa. Sababu mimi nataka tu watoto wa kiume msiwalee mayai, dunia imeharibika. Msiwafanye kuwa tegemezi. Watoto wa kiume akizaliwa, jitahidi hata kama una nafasi ndogo nyumbani, fuga fuga hapo kidogo. Mwambie ukilisha ng'ombe ndio utakula. Huna uwezo wa ng'ombe, haya sawa. Ukilisha kuku ndio utakula. Haya, ukifanya kazi 1 2 3, na mpe kazi zile wanaume wanafanya. Ale kwa mitihani. Hivi tunaelewana jamani? Sasa mimi nimekutana na wanaume wengi sasa hivi vijana kwenye maombi, unakuta anasema prophet niombee, unamwambia nikuombee nini? Pate angalau mwanamke mwenye kazi, mwenye hela. Alafu na wewe mdada uko pale unasubiri mwanaume mwenye hela, na yeye anasubiri mwanamke, inakuwa ngoma. Mimi nawabariki wasichana mlioko hapa, kama mtanielewa, Bwana atawapa utajiri. Kwani hawapo wanawake wanaomiliki mali? Hawapo wenye mabiashara makubwa? Hawapo wanaoendesha magari hapo nje? Na wewe unaweza katika jina la Yesu. Na wewe unaweza kwa jina la Yesu. Kwa sababu wanawake ndio watu wanaotunza wazazi wao. Sasa umeolewa na mtu ana pesa lakini sio zako. Wewe kazi yako ni kufungua deki, geti na kupiga deki nyumbani. Mpaka kuichukua hiyo hela umpe mzazi wako, anakuuliza ya nini? Lakini ukiwa na mkono wa baraka, ataheshimu mkono wako wa baraka. Fungua mradi, fanya biashara yako, sasa itafanikiwa. Fungua mradi hata mdogo. Umeelewa mama? Yaani ukiwa na nyota ya baraka, hata ununue mboga za majani hapo, ukiweka hapo utauza. Wanaume mpo? Fundisheni vizuri sana watoto wenu wa kike. Unajua mtoto wa kike anaweza kumuelewa baba kuliko mama. Mimi nawaambiaga mabinti zangu, ninao 6. Alafu wa kiume mmoja. Sasa nawaambia hivi, katika maisha angalieni hichi kichwa. Sawa? Jifunzeni.
Kama hamwezi kujifunza kwa baba, utapata shida kwenye ndoa. Kwa hiyo baba lazima mfundishe binti yako kwamba wanaume tuko hivi. Mimi nawaambiaga watoto wangu, wanaume tabia yetu ni hii, wote hatuaminiki. Wewe kasome Biblia. Wote hatuaminiki. Tuaminiki kwa lipi? Sasa nikwambie. Ha? Hatuaminiki kwa lipi? Hakuna mwanaume anayeaminika kustahimili kuishi na mwanamke mgomvi na mpiga kelele. Yule mwanamke anayemtishia mumewe, piga uone, piga uone, ukikamata anasema ananiua, anaita majirani. Hakuna mwanaume ambaye anaaminika kwamba atavumilia, kwa sababu imeandikwa, mwanaume ni heri akae jangwani peke yake kuliko kukaa ndani ya nyumba na mwanamke mpiga makelele. Unajua ndio maana Mungu aliwapa nyie sauti laini. Unajua kwa nini aliwapa sauti ndogo? Kwa ajili ya kubembelezea. Mkibadilisha matumizi mnaanza kusema piga uone, piga uone. Inakera, inaumiza, si ndio jamani? Kwa hiyo nafikiri tumieni vizuri hiyo sauti. Hata ukimpigia mmeo simu, hello, sio alo, alo, kama hujisifungue. Mwanaume akirudi saa 9, akirudi saa 9 asubuhi, mshukuru Bwana karudi. Wapo ambao hajarudi, mwambie baba, angalau wewe umerudi. Mama Monica hapo mwaka wa pili. Hata arudi asubuhi. Si tumeumbwa tukatafute? Wanaume wameumbwa watafute chakula walete nyumbani. Usiku mimi nimekaa siku ngapi sijarudi nyumbani? Ha? Hebu njoo ongea. Njoo nikupe mic.
Baba, inajulikana mama anajua uko kazini unamtumikia Mungu. Kwa hiyo hana wasiwasi. Amekuruhusu.
Mimi siruhusiwi na yeye. Mimi naaga. Mwanaume aombi ruhusa, anatoa taarifa kwamba naenda, na unatakiwa useme Mungu akutangulie. Lakini akijisahau asipoaga, isiwe nongwa. Wewe ulize tu angalau umerudi, alafu ndo atakueleza. Madamu akupe bahasha yako hapo nyumbani, alee watoto, huyo ndo mwanaume. Na akikosa akwambie nimekosa. Mimi sizungumzii wanaume wanaoenda kulewa au wanaenda kwenye anasa. Nazungumzia wanaume wanaofanya majukumu. Wanaume wote wenye uelewa hawalali kwa ajili ya wake zao na watoto wao. Tunaopitia huko kwenye mapambano wewe huyajui na hatuwezi kukusimulia. Wakati mwingine wanaume wanapigwa ngumi, akirudi akwambii nimepigwa, anasema nimepata ajali na boda kidogo, jicho limevimba. Kumbe amepigwa akiwa anang'ang'ania tenda sehemu. Sasa hupaswi kumlaumu mwanaume ambaye anawajibika. Tuko pamoja? Akina mama mnaelewa? Tunzeni waume zenu. Ndio kazi mliopewa, kuwatunza ili wafanikiwe.
Kama umebahatika una ndoa, shukuru Mungu sana. Wako warembo mwanangu huko barabarani wamekosa wanaume, lakini mpaka Mungu amekupa wewe nyota, umempata huyo, mlee. Wanaume ni wachache kuliko kimpata, tunza. Kama ni mpagani, bahati mbaya amekutoroka, ameenda sehemu, akirudi mpokee. Na wanaume wengi wanakimbia kwa sababu unajua wanawake wengi unasema unakosa nini kwangu, mpaka akwambie. Amen. Ha? Unauliza wewe ana nini? Umekosa mpaka akwambie. Ha? Wewe unaoga kwa wiki mara mbili, bado unataka mzee atulie hapo. Ha? Unatandika kitanda, ha? Nyumba. Mume akiingia ndani anakwepa nini? Sufuria namna hii. Wakati mwingine akifika anakuta sufuria iko wapi? Kitandani na mlenda wa jana. Lakini Biblia inasemaje? Inasema kahaba mmoja alimkuta kijana mnyofu wa moyo na mololo akipita. Maandiko yanasema akamwambia, nyumbani kwangu nimetandika magodoro ya Kimisri na mashuka yenye mistari. Usafi ni muhimu sana kwa kina mama. Ni muhimu sana. Yaani ndoa, watu wengi wanadhani ndoa ni mahusiano ya kindoa. No. Ndoa ina vikorombezo vingi sana. Maisha mnayoishi, company tu ile. Mume wako kama anapenda story, mpe muda, mpige nini? Story. Wewe amekuja anataka story, wewe unaongea na watoto. Inawezekana. Hawa anaingia huko kwa shoga yako mnasukana. Inawezekana. Ha? Halo? Jitahidi mama, weka mazingira yako ya nyumba vizuri, mazingira yako ya shambani yawe mazuri. Mwenye ufahamu alifahamu neno hilo. Au hamyajui mashamba? Mnajifanya hamyajui, sio? Fyeka mashamba ili ipandwe mbegu kwenye shamba lililolimwa. Unaweza ukapanda mbegu msituni. Kafyeke hilo shamba ulilonunua, si ndio? Wangapi wakulima hapa kina mama? Nendeni mkafyeke mashamba yasijae misitu. Kitabu cha Yeremia kinasema msipande mbegu kati ya miba, zilimeni konde zenu. Mwenye ufahamu alifahamu neno hilo. Hakuna kitu wanaume wanachukia kama mashamba yenye visiki. Sasa mpaka akwambie. Ngoja nimsaidie. Simameni basi. Simameni basi. Nafsi yangu muhimidi Bwana, kwa maana yeye atakuponya magonjwa yako yote, atakusamehe makosa yako yote. Iambie nafsi yako kwamba wewe ni mshindi. Leo nimesema tunadili na nafsi, kwa naomba uchukue sadaka yako uje mbele uitoe, alafu tuingie kwenye maombi ya kuikomboa nafsi. Chukua sadaka yako ya upendo, alafu uje mbele kwa ajili ya maombi ya kuikomboa nafsi.
Siku ya Jumapili ni siku ambayo tutamalizia mkutano wetu hapa, na kama nilivyosema mkuu wa wilaya atakuwa hapa. Nadhani watu wa TV tumeshamaliza. Haleluya. Tutakuwa na mkuu wa wilaya hapa kwetu, na kwa kuwa ni siku kubwa na ya pekee, nataka nikuandae wewe ambaye hautapata nafasi ya kwenda hotelini, kuna jambo utalifanya. Shuka mama kidogo ili